Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ametoa shutuma kali dhidi ya Rais William Ruto akidai kwamba kiongozi wa taifa anaiandama jamii yake kwa maksudi pasi na ahadi alizowapa wenye ama wakazi wa Mlima Kenya wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022. Anaarifu mwanahabari wetu Margaret Kimathi katika hali ya nipe nikupe za siasa Jumamosi hii.
Wakati wa mazishi ya shangazi yake marehemu Gladys Gathoni Kahwa katika kaunti ya Nyeri, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alielezea majuto makubwa kwa kupuuza onyo la awali kutoka kwa shangazi yake kuhusu nia za kisiasa za Ruto.
Out of the more than 400 people who have been arrested, 92% are people from this region. On trumped up charges, no evidence, nothing. Just as my auntie here had told me that this community shall face persecution.
Aidha, Gachagua amefichua kwamba kuna agizo la siri la Rais William Ruto ambalo lilitolewa Jumamosi iliyopita katika Ikulu, ambapo Ruto alikutana na makamanda wa polisi wa mikoa na kuamua msako dhidi ya wanajamii wa Mlima Kenya. Sasa Gachagua amemtaja mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah kama msaliti wa jamii ya Mlima Kenya.
So mimi nakuuliza wewe, leader of majority, how? You are one of us. How can you join William Ruto to persecute our children on trumped up charges on terrorism? How fluid is this government that ya kwamba imehangaishwa na watoto ya miaka 24?
Kazi ya William Ruto ni kuhangaisha watoto wa Wakenya. Wengi wameuawa, wengi wamepotea bila kujulikana wako wapi. Hata Kenya National Commission on Human Rights inasema tangu mwaka jana watoto karibu 100 hawajulikani walipo.
You cannot be accusing somebody of an idea they have in their mind, how they have expressed it, which is given in the Constitution, and turn it into terrorism. There can never be anything like that.
Naibu huyo wa zamani alidai kuwa Ichung'wah ndiye aliyetaka kukamatwa kwa kiongozi wa vijana wa chama cha DCP katika kaunti ya Kiambu, Peter Kinyanjui almaarufu Kawanjiru, akimhutumu kuhusika na tukio la kuchoma mahakama mjini Kikuyu na kuvamia kituo cha polisi huko Dagoretti. Haya yanajiri huku upinzani ukiendelea kuilaumu serikali kwa vurugu zilizoshuhudiwa wakati wa ziara yao ya magharibi siku ya Ijumaa.
Ndani ya hao vijana kuna mapolisi wamevaa plain cloth, wako na bunduki na walikuwa wanajaribu kupiga kwa gari ya deputy president wetu. So William Ruto, ujue ukigusa Rigathi Gachagua umegusa kiongozi wa Kenya.
Gachagua amewaonya viongozi wanaomuunga mkono Rais Ruto dhidi ya kuvuruga maandamano ya Sabasaba siku ya Jumatatu, akisema kuwa kuna mpango wa kukabiliana na maandamano hayo mjini Nyeri. Margaret Kimathi, NTV.